Malcom, nasikia unataka kujicompare na rais wa US, mzee Donald Trump. Sasa wewe ukijicompare na rais kama huyo, ati mimi ni wachoche, kichwa yako ni poa kweli? Wewe haujioni wewe ni third class citizen kwa hiyo republic yake? Wewe ni illegal immigrant, eh? Hata hujui ulifikaje huko. Tena kitu ya pili, wewe wanakuconsider kama nyani huko. Wewe na zile mnyani ziko zoo huku ni same same, eh? The only thing unaweza do hapo ni ufanye tu hizo kazi zenye ni antisocial, uzunguke kwa barabara ukienda, na unajua ile kitu inaendelea huko saa hizi 200,000 illegal immigrants, nyinyi mnaenda kupoteza nini? License zenu. So mkipoteza license, urudi uwepe labda kufanya kazi kwa hizi tunyumba twa mashosho. Sasa mambo ya mziki, wewe na mimi ni wapi na wapi? Hmm? Mi nimetoa wasanii wengi, nimefanya mziki siku nyingi, nishatengeneza hela nyingi kwa mziki mpaka ikaniboo nikapunguza. Hmm? Mi ninafanya mambo makubwa duniani. Wewe umewahi fanya nini isipokuwa kuongea hapo online? Sasa sikiza basi, wacha nikusaidie wewe na hawa machaji wako wenye unajaribu, wenye labda walikutuma ama wenye mnachochana huko kwa machoche zenu. Nataka ni sponsor wasanii wako watano. Tafuta wale wasanii wako unaona ni wanoma, wenye una rate kwa hiyo dancehall scene ya Kenya, wenye unaona labda walikuwa wanoma lakini mambo ikaenda vile ilienda. Nitawasponsor ngoma tano kila msanii na video tano, alafu bado hizo ngoma mimi ndo nitasponsor vile zita trend huko TikTok na madansa na kila pahali, na nitazipeleka paka kwa radio mimi mwenyewe. Ndio next year tukifanyiwa nomination zingine, awards zingine zikicome, at least kwa hiyo category ya dancehall kukuwe na wasanii wengi wanaweza compete na mimi before nianze kudrop mangoma zingine. Miaka 650, jina ni Buga. Huyu tu ndo msanii wenu atawahi wasaidia muende level ingine huku Kenya. Sasa hivi mambo ni simple, either mnipende ama mnichukie, niende nipendwe na watu wa pahali ingine ndio niwasaidie. Juu nyinyi wenyewe mmeshindwa kujisaidia. Wewe ulishindwa na maisha huku mtaa, ikabidi uende nchi ingine ndio uweze kusurvive. Huku ilikushinda, hauwezani na hii system ya huku, ilikushinda kuhack kabisa mpaka ukakuwa driver huko kwa manyanire. Kata hiyo kitu mzee. Malcom, wewe endesha tu trailer baba, wachana na mambo ya muziki. Muziki huwezi elewa, especially ukikuja na akili hiyo yako ya kinywero. Sikia hizo ngoma umecheza hapo, si original songs, hizo ni rhythms ziliwahi exist. Yeah man, so awards, they only award original things. Yeah man, there can only be one original and many other copies. So when you voice your song on a rhythm that existed, that makes you a copy of the original. So if the awards were to be given, they will give the first person that voice on that rhythm. So you can't understand this kwa sababu maybe it's too complex for you to get it. Yeah man, music is music. It's not about how much reach it went, ama how viral it went, ama imefikia watu wangapi, or how many views it got. No, no, no. Or how good you like it, you as an individual. Other people vibe with it. So when you do a bad song and it reaches to the right ears, it becomes a best song. If you do a best song to your ears as the artist and nobody else rates it, it becomes a bogus song. So kenye najaribu kukuambia ni kuwa mziki ni mziki. Kenye wewe unaenjoy si kenye mwingine anaenjoy. Kenye wanye wanatoa hizo awards wakikaa na mafans wa vote, wewe ni nani? Your opinion, keep it to yourself. You get it? So why is it that it is hurting you so much? Because I'm winning awards when I'm just easy, calm. Yeah? You don't know that I put in some work some years back. Hakuna mtu alikuwa relevant kunishinda hizo simu. Nimekuwa, unaona hizo mavideo unafanya kila siku za kupost hii na hii na hii, hizo matakataka unashikanisha nyingi online. Mimi nilishapiga hizo interviews station zote Kenya mzima mara Hundred of hundred of and hundred times over and over. Mpaka watu walikuwa wananiuliza, kwani KRG unanga kazi ingine ni kuongea kwa radio na TV? Because I was trying to do something different na kupush career yangu mpaka ikafika pahali I don't need to talk, my music does the talking for me. So right now I'm focused on different things in life that are more important than just being on the screens. And I'm doing great things behind the scenes. So I know that bothers so many people because they don't understand KRG anymore. Yeah, man, who are you to understand me, or what is your fucking business? Yeah? Saa hizi hata mziki siifanyi sana, siimbi sana, lakini bado mi ndio I am the bomb, yo. Mzee wa miaka 650, kama unapenda na kama upendi, chemsha ndimu unywe.